Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Engineer Saidi Mkwawa, ni meneja wa usimamizi wa shehena zote zinazoingia nchini na kutoka nchini, ikiwemo magari yaliyotumika. Kama mnavyofahamu, jana tarehe 19 mwezi wa 7 2022, shirika lilitoa tangazo la kuanza utaratibu mpya wa ukaguzi wa magari kwa utaratibu wa kukaguliwa kwenye nchi yanapotoka, yani pre-shipment verification on conformity. Utaratibu huu, mwagizaji wa gari atakagua gari lake kabla halijaingia nchini. Hapa awali au kwa sasa tulikuwa tukikagua kwa utaratibu wa ndani, yani destination inspection. Ukaguzi wa magari kwa sasa utafanywa na wakala aliyoko nchini Japani, anaitwa EAA Company Limited, na ataanza kazi tarehe 20, na gharama za ukaguzi kwa Japani zitakuwa dola 150. Magari ambayo tayari yalishakuwa yamenunuliwa au yako majini au yamesha, yani yana invoice kabla tarehe 20, yataingia nchini na yatakaguliwa kwa utaratibu wa ukaguzi wa ndani bila kulipwa faini au penalty yoyote. Kwa hiyo utaratibu huu kama tulivyosema unaanza rasmi leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kama nilivyosema, serikali ilikuwa na dhamira njema ya kuifungua nchi, kushirikisha wadau, kwamba kinachotaka kupunguza muda, kwamba ukaguzi una muda iwe dakika 5, dakika 10. Kwa hiyo lakini sasa gari ikija nchini inakuja na cheti cha ubora moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa gari ikishafika inaenda kwenye taratibu zingine za usajili. Lakini pili kubwa, kama hapo awali mnavyofahamu, ukaguzi unapofanyika hapa nchini kuna magari ambayo yanakuja labda yanabainika na hitilafu. Kwa mteja anaingia gharama za ukarabati, iwe taa, iwe tairi au kadhalika. Sasa hizo gharama hazitakuwa tena, kwa sababu gari inapoingia nchini tayari ilishakaguliwa kabla haijaingia nchini. Kwa hiyo itaepusha kwa mlaji, kwa mtu wa mwisho kumuingizia gharama zisizo na msingi. Kwa hizo ni moja ya faida kubwa. Fulani ilipiwe kodi kiasi fulani. TBS, magari yote yanaingia nchini, yanachofanya kuangaliwa viwango na ubora vya magari yaliyotumika. Tuna standard ya TZS 698 ya mwaka 2012. Kwa sasa yote yatakuwa yamekaguliwa kule. Sisi kazi yetu ni kuhakiki vyeti, ubora, kuhakiki, kuangalia je, gari hili na taratibu zinazotakiwa za viwango vyetu tulivyompa wakala vimetimilishwa. Hiyo ndo kazi kubwa. Nashukuru. Shukuru. Kama tulivyosema, kwa sasa ukaguzi tunaanza nao nchini Japani. Tumepata kampuni ya EAA Company Limited, na vile vifaa tutaendelea kupima magari mengine yanayokuja kwa njia ya container. Kuna magari yanayotengenezwa hapa nchini na yanaingia kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tutaendelea kutumika na hata tutakuwa tunaendelea kupima hayo magari kuyahakiki yanayoingia yanakidhi viwango tulivyovitaka. Kwa tutaendelea kutumia eneo lile.